Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana tena hapa hapa kupeana zile updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club au wekundu wa Msimbazi hawa kutoka pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni habari nyingi ambazo zina trend kutoka katika nyanja mbalimbali. Umeona kutoka sehemu mbalimbali ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nikukumbushe tu kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo unaweza kupata taarifa na updates zote kuhusu kikosi cha Simba Sports Club kuanzia juu mpaka chini. Hapa ndio sehemu pekee ambapo utapata updates zote na yale yote yanayojiri ndani ya kikosi cha Simba. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa kila muda, yes, kila dakika. Kwa maana sisi kazi yetu ni kukuletea updates zote, na wewe kazi yako basi tunakuomba usubscribe ili tukipandisha habari tu basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification na kuenjoy. Yes. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka kuelekea kule nchini Malawi ambako wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza katika mzunguko wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Heka heka za CAF zimeanza, heka heka za chama la wana Simba Sports Club kwenda kimataifa zimeanza sasa. Raundi hii tunaanzia kule nchini Malawi ambako Simba anakwenda kukutana na timu ya kule Malawi ambayo itakuwa ni katika mzunguko wa kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally ameongea na waandishi wa habari akawa anaelezea namna safari ambavyo itakuwa, lakini pia mashabiki ambao wanatamani pengine kwenda kuishabikia timu yao huko Malawi namna ambavyo watapata utaratibu wa kusafiri kwenda kule nchini Malawi kwa ajili ya kuisapoti timu yao Simba Sports Club. Ni mengi sana amezungumza, lakini lengo kubwa ni kuhusu mechi ambayo ipo mbele yao ambayo atakutana na klabu ya kule Malawi. Kwa hiyo ndio lengo kubwa lilikuwa la press ya leo ambayo ameifanya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club. Simba anaenda nchini Malawi akiwa na wachezaji wazuri, akiwa na wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo, akiwa na wachezaji ambao no doubt, yani nobody doubt, hakuna mtu ambaye anaweza kadoubt kikosi ambacho anaondoka nacho Simba Sports Club, japo wengi wetu hatujafahamu hiyo timu ambayo Simba anaenda kukutana nayo, lakini we sure and tuna hakika kwamba Simba ni most of the klabu bora barani Afrika. Kwa hiyo amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kufika kule apate changamoto pengine ya kukosa matokeo, lakini pia changamoto ya kushindwa maybe kupata nafasi na kufunga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona Simba anakwenda kuchukua matokeo kule kwa sababu wachezaji anao kuanzia kikosi, kuanzia golikipa mpaka striker. Simba wana wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana, wana uwezo wa kukupa matokeo muda wowote. Kwa hiyo wewe mshabiki wa Simba, wewe mshabiki wa mnyama, cha kufanya wewe unaweza ukaisupport timu yako hata kwa kwenda huko nchini Malawi kwenda kuishabikia bwana. Lakini pia kama huwezi kwenda kule, make sure unadondosha komenti yako hapo, unatoa neno hata ushauri nini. Unajua sisi tuko karibu sana na wekundu wa Msimbazi au tuko karibu sana na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukitudondoshea maoni yako hapo na sisi tunaweza tukayapeleka ngazi inayofuata ili kwa ajili ya kutekelezwa. Kwa hiyo make sure unadondosha maoni yako hapo kuhusu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kama unatamani labda kufahamu kuhusu safari ya kwenda kule nchini Malawi kwa mashabiki, nauli ni shilingi 200,000 ya Kitanzania kwenda kule nchini Malawi, lakini utaratibu wa kusafiri pia mtapewa tarehe 3 ya mwezi wa 9, ambako ndio itakuwa siku ya kuondoka. Kwa hiyo make sure unakaa tayari ama kama utakuwa hujapata utaratibu basi hakikisha unakuwa na mimi, unakuwa sambamba na mimi ili uweze kupata utaratibu wote, kwa maana hapa nitakupa mwendelezo wa utaratibu mpaka kikosi kitakapoelekea kule nchini Malawi. Kwa hiyo make sure umesubscribe ili uwe karibu na mimi na wewe unikumbushe tu nataka mwendelezo, basi mimi nitaandaa mwendelezo kwa ajili yako wewe shabiki wa Simba, lakini wewe mwanamichezo popote pale ulipo. So hiyo ndio ilikuwa habari yangu ya leo bwana, nimeona niwafahamishe mashabiki zangu, lakini pia niwafahamishe wapenda soka wote nchini Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi sina la ziada ila nakukumbusha kusubscribe my friend, make sure una do that. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umetisha kinyama kinyamwezi. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.